Ilikuwa ni furaha na shangwe katika shule ya msingi ya Gaitakwa, kaunti ya Tharaka Nithi, wakati kituo cha redio cha idhaa ya Muuga kinachomilikiwa na shirika la Royal Media kilizuru eneo hili na kutoa msaada wa mabati, vitabu pamoja na vifaa vingine vya masomo. Wakiongozwa na mkuu wa idhaa hii Winnie Kung'ania, shirika hili liliwazawadi walimu pamoja na wanafunzi katika mpango wa kusaidia jamii ya eneo hilo. Habari kutoka kaunti ya Mombasa zinaarifu kuwa serikali ya kaunti hii imebuni bendera rasmi ya kipekee inayosubiri kuidhinishwa na bunge la kaunti hii. Bendera hiyo inatarajiwa kutumiwa na gavana wa kaunti hii katika shughuli rasmi za serikali. Haya yanajiri miezi michache tu baada ya bunge la kitaifa kupitisha mswada wa kuzuia magavana kupeperusha bendera kwenye magari wanayotumia. Katika kaunti ya Nakuru, zaidi ya majengo 100 yaliyojengwa bila idhini katika mitaa ya Barnabas na Pipeline kaunti hii leo yalibomolewa na serikali ya kaunti hii. Hii ni kufuatia amri iliyotolewa na gavana wa kaunti hii Kinuthia Mbugua wiki jana. Maafisa 50 wa polisi walishika doria wakati shughuli hii ilipokuwa ikiendeshwa, tofauti na ubomoaji wa awali ambapo wananchi walikabili maafisa wa polisi. Shughuli hii iliendeshwa kwa utaratibu. Kwingineko, viongozi wa kanisa la Winners Chapel ambalo limekuwa likishutumiwa kwa mauaji ya kinyama ya mtoto mwenye umri wa miaka 13 mjini Kakamega siku chache zilizopita wamejitokeza na kukanusha madai kwa kanisa hilo kamwe halikuhusika na mauaji hayo. Wakiongozwa na msimamizi wa kanisa hili katika mataifa ya kanda Afrika Mashariki Yakubu Keli, walipinga madai kwa kanisa hili limekuwa likijihusisha na mambo ya kishetani. Haya yanajiri siku moja tu baada ya waliokuwa wakiomboleza kifo cha mtoto huyu kukabiliana vikali na maafisa wa usalama wakitaka kuteketeza kanisa hili mjini Kakamega. Na hatimaye wanafunzi 15 katika shule ya St. Teresa Kabula katika kaunti ya Bungoma wamelazimishwa kwenda likizo ya lazima kwa madai ya kuendeleza ibada za mashetani. Inadaiwa wanafunzi hao walikuwa na michoro ya kutisha katika miili yao na kwenye karatasi iliyotukuza unywaji wa damu, mbali na kuendeleza vitendo vya ajabu shuleni humo kama kuteketeza mabweni katika njia isiyoeleweka. Kamishna wa kaunti hii Mali Mohamed amethibitisha haya na kuzitaka kamati za usalama kutatua swala hili.
The investigation is ongoing and the BOG are the ones who recommended the suspension of the 15 students after they have been associated with the issue of devil worship. In fact, there is a cult by the name Illuminati.